Guys, welcome back again to my channel. This is your girl Alice Kamochez kama kawaida. And today I have a guest, very first time guest in my channel. And I will allow her to introduce herself. She is my best friend. Welcome.
Yeah, oh, thank you so much. My name is Monica Kingori. I come from Kenya, but I've been working in Gulf countries for 8 years. So we have a life here and some stories to tell and advice to give.
Welcome. So this is my guest today, and I think she have enough experience. We want to tell you something because we realize that there is a viral video going around on TikToks. The housemates being like misused by the male bosses, like in the advantage of I will give this amount of money, maybe it's 50 or 50 riyal, especially in Saudi, or 50, 200, and I will sleep with you, which is we cannot allow that to happen. And that's why we want, because we have experience. I myself also, I have been Gulf. I know this my friend like 6 years ago, more than
2017.
Since 2016.
Oh, yeah.
Yeah.
Yeah, sure.
Since 2016, she have been my friend since 2016, and there before I have worked in other Gulf countries. So we can say we have enough experience, right?
Yeah, sure.
We have enough experience, so we at least we can enlighten some of you who are very fresh and beginners, so that you cannot fall into this trap. One thing, I will say something, then she will tell us something. These people are Muslims. Gulf country, all is Muslim. It's a Islamic country. So about, I don't know what's their relationship. Let me allow me kutumia Kiswahili hapa kidogo. Ah, watu hawavangi suruari. Is it true?
It depends with where you've been working. Because I think I've not been working with Arabic people. That is the difference now.
Okay.
Yeah.
So we have very good experience.
Yeah.
I have been working with a lot of Arabic people, but she is working with foreigners. So the story is a little bit different, but I hope before she have been working with Arabs before. Like you have ever?
Yeah. A big man, we can say he's a minister. So he cannot stay without those things.
No. Like when this time when they wear this white clothes they call kandula.
It depends with the person. Because like my Alba before, that is the boss. He was a minister. So I even at home, he would just carry himself like a big man all through. So for that one, I might not talk about it because I don't know, but I think it happens.
But at least But at least they have good manners.
I think it happens. Yeah.
The one you have ever met.
Sure. Yeah. Because you see, if you're working with a big person, a person who respects himself, he will at least cover himself and
respect you also.
Respect you and respect his big name.
Yeah.
So he does not get exposed to those small, small things. Like he abused me, he touched me inappropriate, things like that.
Okay, to my point of view, also I have been interact with the original Arabs, and to myself, I can count myself blessed or lucky because I have met those people who have good manners, who respect me, and as well I respect them. But when I go through social media, I see so many stories, but I think it's have ever happened to me once in Saudi.
Ooh.
That's why I have decided to talk about it, because but although the family didn't know, but I was strong enough. There is those people who are coming now from our countries or other countries. You are coming here to work as a housemaid and you don't know these things. That's why we decide to speak out, because there is no many people that will step out or stand up and speak about it. Because one thing, people fear. Second thing, it look very shameful.
And because we can, that's why we want to be light to you. So one thing I wanted to say is that according to me, I would say if you're coming for housemaid, for me, I don't know, but for me, I don't really recommend a girl who is not married to come as a housemaid. According to me. I don't know what about you.
Yeah, I would advise if somebody is still young, if you want to come here, you can come as a student or do something different.
It's like secretary work.
Don't think of housemaid jobs, because for housemaid jobs, the pay might not be good for the beginners. And again, it's not good to expose yourself to family life when you're not yet in family
You're not yet there.
age. It's good for maybe for a divorcee or somebody who got a kid at home. Those ones fit because you know how to handle the kids, you know how to handle family, you have a stand, you have gone through maybe a life, a relationship life, so you know how to stand for yourself. Otherwise, some of these people are not very kind. They will just
Like misuse you.
talk to you in a manner that will not be nice to you.
Yeah.
Maybe you did not clean something, or maybe you did not do a certain job, and then you'll get scolded, which means you'll have to fight for yourself. Otherwise, if you can't fight for yourself, you better stay at home.
Yeah.
Here is only for the strong. If you're weak, just look for another job.
Yeah. And for another thing, allow me to nipendue lugha kwa sababu kuna watu wametusalauda hapa. Wacheni ni tune into Kiswahili. Okay, one thing mi nilikuwa ninaonelea ni hawa watu, hivyo nilikuwa nasema like kama mumeona, I know TikTok ni kitu kubwa sana na inaenea sana. Kuna watu wengi wameona hiyo video ya huyo msichana mwenye mbaba anakuja kumguza guza huku nyuma akiwa pale kitchen yako kazi zake, huyo mbaba anakuja kumguzaguza ndo ati am blind na pesa ndio alale na yeye. Lakini I thank God huyo msichana is strong enough, aliweza kumshika mashati, akaweza, God akamsaidia, akaweza kujisaidia. Then like hawa watu unaona wengi, Waarabu wengi, if you didn't know I will let you know, wengi hawavai suruali za ndani.
Okay. That's crazy anyway.
Yeah, it's true. It's true. Hawavai suruali za ndani. Especially wakati wako kwa nyumba. Wakitoka nje, at least tunaona wengine wanavaa hizo zizo za ndani. Lakini the big percent na wakiwa kwa nyumba hawavai. So wanavaa ile nini, ile shuka wanazungusha ya hivi ya white ile na ile hiyo nguo nyeupe, wanakaa hivyo free. Yeah, it's true. So mi hiyo ndio kitu yenye inafanya niseme, to my point of view, sipendi kuona msichana hajakula maisha. Yes, lazima tutafute pesa, lazima ujijenge, lakini sasa unaona ukiwa kama we ni mama ama ushaikuwa kwa ndoa, at least uko na watoto ama mtoto, ukikuja hii place unaweza fanya kitu like unaweza panga uzazi, si ni ukweli?
Yeah.
Lakini kama wewe ni msichana hujawahi zaa, hujawahi olewa na halafu uanze kupanga uzazi, una damage. 'Cause hizo dawa pia zinaweza kuja kukuaffect baadaye wakati umeolewa, unataka kupata watoto huwezi pata kwa sababu uli introduce your body to those drugs before the right time. So hiyo ndio kitu yenye inafanya niseme siwezi recommend kwa mtu mwenye hana mtoto na hajaolewa, hana hiyo experience, kwa sababu itakuja kukua very difficult kwako hapa, very very, si ni ukweli?
Yeah, ni kweli.
So kuna kazi zingine watu wanaweza tafuta, especially hao wenye hawajafika to that point ya kuwa na familia. At least ujaribu kutafuta kazi zile ziko open na mnawekwa mahali kwa accommodation, at least haulali kwa huyo boss.
That one can be safe. Sisemi at all ati Gulf ni tu ni ya watu wenye tu wako na watoto, hapana. Kuna jobs, mi niko specific into some jobs ya especially ya nyumba. Hiyo ndio ninamulika sana cause ndio imeleta mambo mingi, ni mambo mingi. Mkiona hizi buildings, mtaona some of these buildings hapa kwa hii video na video zangu zote zenye nimefanyia huku hivi nje. These houses are very big and tall, are very shiny, lakini si kila kitu inayometameta ni dhahabu. Kuna mambo mingi sana evil and dirty zinaendelea inside hizi manyumba. So ni vizuri tuongee sisi wenye tuko na hiyo experience, tumejionea, tumewitness, at least ndio tusaidie mtu. Maybe ni your first time ama una plan ama unaona maisha inakupeleka mbaya na unataka kuamua like unataka kukuja Gulf. So these are some I hope uta take some points here ku nini ku zikusaidie before you make your decision. At least hata ukiwatch hii video utajua at least ulisikianga pahali, so utaweza kujua the direction to take. That was my point of view. Is it a good advice?
Yeah, sure.
Guys, mkiona tuongee sana hata kama niko na guest, is my first time to have a guest in my channel. Sijai kuwa nime-interview mtu, but I hope I'm doing good. Na please, please guys, ebu ambie vyenye watafanya. Subscribe.
Oh, yeah.
Watushikilie.
Yeah, hello. Hello once again. Msaidie huyu mrembo wetu. She's one of us. She's Alice Kamochez Kamochez in YouTube.
Kamochez.
So you can subscribe and support her. She will be having some content so that will help most of us, or most of the people who want to come, either come or who are in other different places. Okay.
Thank you very much.
Thank you so much.
At least she's trying. Clap for her. At least she's trying. She's also very shy on camera. She was telling me, please don't do this, don't do this. But I have to do that because as I want to make her very strong. Yeah, I want her to be very strong also. So also me, ninajaribu sana. And munisamehe mkiona pale siweki context haraka haraka. Also, hizi job hazikuangi rahisi, tunakuwa tumeshikana. So like the time we have time like this to refresh, at least we also think about you. Tunawapenda our sisters back at home and na wale pia wako huku tunawapenda, na ndio maana tukiona kitu yenye inaweza wasaidia, we always decide to stand out and give you this information. So guys, msisahau kusubscribe, mshare, mnaweza tuuliza anything. Mmesikia yeye ako na miaka ngapi? Okay, mimi nikimjua ni back in 2016, na hapo si hapo alikuwa ameanzia. So amekakaa, ako na hiyo experience. Any question mnaweza tuuliza down below kwa comment section, na tutajibu kulingana na experience yenye tuko nayo, na tutajibu kulingana na vile tunajua. Hatuwezi kuwa divert tuwapeleke kwa direction yenye tuwajibu maswali vile hatujui ati ndio mtupende ama kutafuta view. No, we look forward kusaidia rather than kujulikana, kwa sababu hatutaki. Mimi nilisema kuna video nilifanyanga last year, iko tu hapo. Kuna wakati nilisemanga macho zenye tunalia tukiona like hizo video kwa TikTok hazitusaidii na hatusemi chochote. Unaona tu watu wakiumia na hauongei, uambie watu okay, kuna platforms nyingi, kuna Facebook, kuna YouTube, kuna hizo Instagram, kuna TikTok, lakini huwezi take a minute hata ushike tu simu hivi uambie watu inakuwa hivi, inakuwa hivi, hizi ndizo mambo unaweza avoid, hivi ndivyo unaweza jipanga, hivi ndivyo unaweza elekea. As long as hatuwaambii chochote, hatufai kumwaga machozi yetu. It's not helping them. But once tume stand out, tumeongea like kaa saizi tumeongea hivi, inawasaidia, inawasaidia sana sana sana. So guys, mtuulize any question that you feel like tunaweza wajibu, ama si ile muna feel like, mtuulize any question that you may be having. I always have her, hata kama hatuko at the same Place, lakini I will always, when we meet, if kuna question yeye anafaa kujibu, I will look for her. I promise that I will promise. Will you?
Yeah, I promise.
I promise you guys, I will look for her and she will help me answer the questions that you will ask us guys. Tunawapenda sana. Sisi tuko place inaitwa
Festival City.
Festival City. Hapa tuko Festival City Dubai, so cool. We. Furahia maisha bana. Tuna feel vizuri, si kufanya kazi, kufanya kazi, bado tuko na life, bado tuko na life. And kuna kitu ingine bado ninasemanga, ama hiyo tuambie kwa video ingine.
You can touch it. You can touch kidogo.
Yeah, wacha niwaguzie tu. Kuna kitu nasemanga, mnaona watu wengi tourist wanapandaga. Sasa hii ni ya watu wenye wako huku, hii ni ya wenye watu wako, sisi tuko Emirates. You can tell by just a look. Sisi tuko Emirates. Watu wenye wako Emirates, watu wenye wako like place kama Dubai, nini si Dubai, nini naitwa Qatar. Those are very open places, na zile Gulf countries zenye mnaona ziko na hiyo freedom like hapa hivi Emirates. It's always to take advantage of that chance that you are living there. Watu wanalipa air ticket just wakuje walipe hoteli, just wakuje tu like kuna video ingine mtaona tukilide, but how did you feel?
It feels so cool.
Yeah, imagine it's very cheap. Sisi tuko hapa tunakosa kutake that time na ni pesa kidogo because tulipi ndege tukuja, hatujakuja hapa purposely juu ya hiyo, but because we got chance, we take advantage. Ama ni aje?
Yeah, sure.
Yeah, you enjoy because after these days zikipita hatutazilifas. Ukirudi Kenya ama urudi kwa nchi yako, hautalifas these days. Like for me mtu tuseme like nikirudi Kenya na ikuwe sitawahi kuja hapa, mimi sita kaaga chini nikisema, "I wish wakati nilikuwa Dubai ningeenda kutembea place fulani. I wish sasa naweza pata ticket niende nikatembea." I will never. Nimetembea na bado naendelea kutembea mpaka siku zenye Mungu amenipea hapa. What about you?
The same. I would want to go to all places that I ever think of. I do like Googling. Huwa na Google ile places poa. Ninaenda, nimetembea, yani sana sana niseme Dubai. Ndio nimetembea most of the adventurous or the best places that I ever want to be.
Places.
Tutawaonyesha tu.
Yeah, usi regret. Tukiwa na huyu beshe yangu hapa, tutazunguka. Sisi ni kaguu
Tunapenda kutembea.
ni kaguu na njia. Tutakanyanga hata kama itabidi tukanyange kubwa kubwa ama kidogo kidogo, tutakanyanga tu na tutawaonyesha. And kama sijui if this one can work, okay, but let me tell them, kama bado uko na huko nyumbani, like back to the country, and like unataka kukuja like for visit ama kukuja for anything else, it's good to inquire kwa at least unajua kuna kitu the traveling agencies hawawezi kukwambia straightforward, lakini ukijua tukaa sisi kitu yenye traveling agencies wamekuambia, unaweza confirm kwa sisi, utaambie, na hata unaweza kosa kutuambia like ume inquire kwa traveling agencies, utuulize tu like a direct question, utuulize, nasikiaga Dubai kuko hivi, kuko hivi, ni ukweli kuko hivi? Mtu nasikia kuna wakati nisikia mtu anaweza fanya hivi, tunawachanua, tunawakomba ama tunawachanua.
Yeah, it's true. Sometimes you also need to know about somebody who can help you look for a hotel. Given time, we can do it. Yani, you give time, unafuatilia, tunaangalia wakati hotels ziko kwa bei ya chini. Dubai, life huwa ni juu na chini, especially when it comes to hotels. I have experience with that. Sometimes ziko juu sana, but the other places that are good, safe, na ziko chini kidogo by that time. So we can always help you. Hata kama it does not mean you send money. We don't want you to send money.
We are not on business.
We just acquiring for you. We just getting first hand information tukutumie, na wewe unajilipia hoteli.
You can do it, you can do everything online, by the way, guys.
Sio sisi. Yeah.
Lakini sasa tuseme like sisi tutumike tu like
Yeah.
kupea ka hiyo ka confirmation ya ukweli, because our aim in this channel kwa video zote zenye nafanyanga is to pass information the way possible about kazi, about everything, any information, because I believe that information can save you big time, guys.
Yeah.
If you don't know, information peke yake inaweza kusave big time. Like kama hivyo my friend hapa anasema huku kuna kuanga like hata kuna wakati before corona hit nilikuwa nataka kuleta my mom and my daughter. So that time I googled a lot about the hotels, the tickets, the nini, kila kitu that I was needed to. So nikapata like kutoka Monday to weekdays, in short, weekdays hotels are cheaper. But when hits weekends, that is a peak days. So the same case, hizi normal days venye hakuna nini season inaenda hivyo. Like saa hii season hii, sikudanganyi, this is a peak time because it's cooling down.
They are very expensive. Very expensive.
Yeah, it's cooling down.
Yeah.
So if you're planning to come like this from now November up to April, jipange proper, my dear. Ujipange proper cause hotel hautapata that very cheap. Okay, alafu tena kuna kitu ingine kitalingana na location yenye unakuja. On that we can advise you can, according to your pocket, tunaweza kuadvise you can take this instead of this and you save money. You use this means of transport, you can go to these places, because we have been here, we know, we have been exploring.
Yeah, that's true.
Yeah. So thank you very much, guys. Don't forget to subscribe, please. They are down below right now. If you like this, if you like what we are doing, please support us. Subscribing is free of charge, totally free of charge. As long as you are online, it's free of charge. You are not charged anything to subscribe. And I will remind you one more time. Don't forget to ask us any question. Don't be shy. We are your ambassador when we are here. We are ambassador of information. Kama kuna kitu kaa hiyo.
Yeah.
Kuna kitu kaa hiyo. Yeah, we are ambassadors here because we want to see our people growing like this, like this country how is glowing. Hawa watu zameni wanashikiliananga wenyewe kwa wenyewe, wako na anything that their people need to know or need to have, wako nayo. So huwezi ona mtu huku tu akifanya kitu hivi tu hivi hivi tu, mtu anafanya kitu yenye ako na information. So why don't we na sisi tufanyie watu wetu hivyo? And we are not here for money, by the way. Maybe we are here only for subscribers, but we are not here for money. Yeah, we are not here for money. Tunataka tu watu wajue, na ningependa sana please mtuandikie hapo kwa comment section what you think about this video, and if it is helpful, please make sure you have share with that one person that you know that need this information. And God bless you. Bye bye.
Bye. We love you.
Bye.